Yes, mambo vipi bwana, mimi ni Skylar Mlaki na hii hapa ni Lokoma TV. Kama kawaida bwana, mimi kazi yangu ni kukupa updates. Umeona bwana, kuletea interview kali kali na wasanii au watu maarufu ambao nyinyi jamii mnawategemea kuwaona, umeona wakifanya vitu au kuwaangalia wakiwa wanawaburudisha. Leo niko na Dennis. Umeona bwana, inawezekana jina lake msilijue, ila hii sura mkiiona ni sura fulani hivi ya kuvutia wadada. Bwana, mambo vipi?
Fresh fresh, inakuwaje?
Kama kawa. Tupige story kidogo, umeona bwana. Kwanza hapa nitakuuliza swali moja. Wasanii mnafanya kazi, umeona bwana, lakini inapotokea mnatoka nje ya mipaka ya Tanzania, maybe kwenda kushindana au kufanya kitu chochote, mnaposhinda sifa inarudi kwa Watanzania wote kwamba mnapata ile sifa, lakini mnapokosea kuna kuwaga na maneno ya kejeli kidogo ya kukaraisha na kuwasanifu. Wewe kama msanii unaliongeleaje, Dennis?
Kwanza tu mimi niseme kwa ujumla, niwapongeze watu wote wasanii ambao wamewakilisha Tanzania nje ya Tanzania kwa ujumla wao, siwezi nikawataja, ni wengi. Sasa hivi kiukweli taifa letu linazidi kuwatoa watu kwenda nje kutangaza taifa letu kwa kupitia sanaa. Kwa hiyo niwapongeze wote kwa pamoja. Lakini pili nirudi kusema kwamba kila jambo huwa lina positive na negative. Kwa hiyo tuzipokee hizi negative kama changamoto za kutufanya tufanye vizuri zaidi, kwa sababu hakuna kitu utakifanya kikaenda kiurahisi au kila mtu akakusifia. Hakuna mtu anayependwa na watu wote. So ni kitu ambacho kipo katika nature ya watu. Lakini sasa tuseme kwamba tusiishi kwenye mazoea hayo, tutoke huko, kwa sababu tukumbuke kwamba mtu anavyotoka nje anaenda kuiwakilisha Tanzania kama Tanzania, si ndio? Lakini pia sanaa kama sanaa. So ni mtu ambaye anatakiwa kupewa sapoti kubwa, hata kama kwenye mapungufu, basi tunajaribu sisi tulio nyuma kuyaficha yale mapungufu ya ule mtu ili atuwakilishe vema zaidi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hiki si kitu kizuri. Hata mimi nimeona baadhi ya watu wana wasema vibaya watu wameotoka, let's say labda mtu katoka kwenye kitu cha kuwakilisha taifa, labda hajafanya vizuri, kwa sababu katika michezo au katika sanaa kiujumla kuna kushinda na kushindwa, right? So hata mtu akishindwa anakuwa ni mshindani. Kwa hiyo lazima umpe moyo ili next time akipata ile nafasi ajue kwamba na backup ya watu ambao wanatarajia nitafanya vizuri. Kwa hiyo ile inampush anaenda kufanya vizuri zaidi. So niombe tu turudi kwenye uzalendo, tuwe wazalendo wa kupenda vitu vyetu. Umesikia eh? Kwa sababu tutakaposifia vya kwetu basi pia vya kwetu vitatupeleka mbali zaidi. Yeah, I can say.
Okay, kwa kumalizia, kumekuwa na makundi mawili sasa hivi especially kwenye industry ya sanaa. Kuna wale ambao wamevunjika moyo kabisa na serikali, umeona bwana. Na sijui nikuweke kwenye kundi hilo kwa sababu kwenye events sikuonagi onagi ambazo mnaitwa na serikali kama mbili tatu hivi. Kuna wale ambao wameyapokea, umeona bwana, ya niseme matarajio au mipango ya serikali, umeona bwana. Ehe, inawezekana labda kuna wakaitwa somewhere kwenda kuongea nao, umeona bwana, hawavunjiki moyo, wanakuwa wanaenda. Wewe ili swala unaliongeleaje? Na kwa nini ambao wamevunjika moyo, kwa nini vitu kama hivi vimewavunja moyo? Na kwa wale ambao maybe wanaikubali au matarajio ya serikali wameyapokea, pia unawaongeleaje? Na utaniambia uko kwenye kundi gani?
Okay, nianze tu kusupport kwa kauli ya msanii mwenzangu mmoja ambaye of course yupo katika industry tofauti na mimi, lakini aliwahi kutoa kauli mimi binafsi nikaipenda. Mtu anayevunjika moyo au anayekata tamaa, mimi pia simpendi. Ana kwanza ni kama dhambi kukata tamaa, kuvunjika moyo, yani ni kama dhambi ukiwa bado ni binadamu unayeishi, unapumua, uko hai bado, you still have a thinking capacity, unaweza uka think big. So ni dhambi kukata tamaa. Lakini pia katika hilo losema kwamba event maybe nyingi unioni mimi nakuwepo, lakini uwepo wangu sio lazima niwepo mimi, kwa sababu I have a big management. Naweza nisiwepo kwa sababu za kikazi, lakini kuna mtu wangu anakuwa yupo ambaye ni mwakilishi. Lakini pia niseme hivi, waliovunjika moyo it means yao hawawezi, lakini hawa ambao bado wanapambana, Ni watu ambao watakuja kufanikiwa tu, na mimi nawapongeza kwa harakati zote ambazo wasanii wenzangu wanazifanya, wanapambana, wanaandaa hiki, wanaandaa hiki, wanajaribu kucommunicate na kuconnect na watu tofauti. That's a big things and it's a good idea, right? So mtu anayekata tamaa binafsi simpendi na hatufai katika tasnia yetu au industry yetu. Tunahitaji watu ambao wana uwezo wa kufikiria kila siku, wakikutana na changamoto wanazi endana nazo, wanazipunch, wanaenda hivyo, wanatafuta another option. That's what we need to do.
Lakini mbona mkiitwa mnaishaga tu kusifia baada ya kuongelea changamoto zenu?
Sasa katika hilo upande niseme kwamba we still need wasemaji. You see, tunahitaji watu ambao watatusemea kwa yale mapungufu ambayo tunakutana nayo na changamoto ambazo tunakutana nazo. I think pamoja na wale wanaoandaa na nini, lakini nadhani kuna kitu kilitakiwa kufanyika before. Let's say for example, wanaweza kufanya research wao kama wao hawawezi kujitosheleza kuzijua changamoto. Inawezekana akafika pale akasifia au akaongea yale ambayo yako katika upande wake, asiongee Dennis anaonaje, fulani anaonaje, fulani anaonaje. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kuandaliwa before, kabla ya kuitumia hiyo nafasi effectively, right? Sijui umenipata.
Nimekupata. Asante sana kwa time yako, Mr. Dennis.
Shukran sana, shukran sana.
Ah, poa poa.